Karibu sana msikilizaji katika kituo hichi, kituo ambacho kinahakikisha kwamba unapata kufahamika na unapata kutaarifika kuhusu yale ambayo yanatokea katika nchi ya Tanzania, lakini pia kinaweza kukupatia uchambuzi wa kina na kuhusu yale ambayo yanaweza kutokea katika taifa hilo msikilizaji. Msikilizaji, siku ya leo nina taarifa ambazo zinamuhusu Samia na vilevile rais wa nchi ya Uganda ambao wamekuwa na ushirikiano wa ukaribu baada ya rais huyu wa Uganda kutembelea taifa la Tanzania, na wameweza kushiriki kwa machache ambayo wanaweza kuhisi kwamba yako bora. Lakini pia kuna taarifa niliyoweza kuipata hapa msikilizaji, ambayo imenilazimu kuipatia sikio na naomba niweze kukutaarifu msikilizaji. Na taarifa inasoma hivi: Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ametoa wito kwa mataifa ya Afrika kuimarisha umoja wao wa kimkakati ili kuepuka kurudia makosa ya kihistoria yaliyopelekea bara hili kutawaliwa kirahisi. Akizungumza siku ya Jumamosi mkoani Dar es Salaam wakati wa ziara yake nchini Tanzania, Rais Museveni amesisitiza kuwa kwa sasa anaona viashiria vya ujeuri na dharau kutoka kwa mataifa yenye nguvu duniani. Na njia pekee ya Afrika kujilinda ni kujenga nguvu ya kiuchumi na kiufundi kwa pamoja badala ya kushindana wenyewe kwa wenyewe. Ametoa mfano wa nchi ya India ambayo ilifanikiwa kupinga shinikizo la mataifa makubwa yaliyotaka ifungue sekta yake ya kilimo kwa masharti magumu. Amesema India iliweza kusema hapana kwa sababu ilikuwa na nguvu ya ndani, jambo ambalo nchi za Afrika zinapaswa kuliiga. Mataifa makubwa yanaweza kujaribu kutuwekea shinikizo, lakini uwezo wa kuhimili unategemea jinsi ulivyo imara. India ni India sasa kwa sababu waliweza kuhimili shinikizo lililotolewa awali. Sasa msikilizaji, rais huyu wa Uganda ambaye pia ameweza kuchaguliwa siku chache tu zilizoweza kupita baada ya kuzima data pale Uganda na kumsababishia hali ngumu kiongozi wa upinzani nchini Uganda, kumwangaisha asiweze kuangalia matukio yaliyoweza kutokea baada ya kura zilizoweza kupigwa nchini kule. Sasa ameweza kuzuru nchi ya Tanzania na ameweza kuomba nchi ya Tanzania umoja ili kuepuka kuvamiwa na Marekani. Bila shaka msikilizaji, kile ambacho kimeweza kushuhudiwa ni kuna kipindi nchi ya Marekani imefuata yule rais wa taifa gani yule alikuwa anaitwa Maduro, wakaweza kumng'oa mamlakani, wakamchukua nchini Marekani, lakini pia wakaweza kuhitaji kwamba nchi hiyo iweze kuwapatia baadhi ya mafuta kama njia moja ya maelewano ya kumwachilia Rais Maduro. Sasa nafikiria hichi kimeweza kuleta matatizo na ndio sababu moja inayosababisha Rais Museveni aweze kuona kwamba wakati wowote anaweza kuvamiwa na nchi ya Marekani kwa nia ya kuweza kurekebisha maovu yanaweza kutokea. Msikilizaji, hebu nikupatie similarities mbili za nchi ya Tanzania na Uganda. Jinsi ambayo najua uchaguzi wa mataifa haya mawili umefanyika siku chache tu ama miezi michache tu iliyoweza kupita, ikiwa kama Tanzania ilishuhudia uchaguzi wake Oktoba 29 mwaka 2025 na Uganda imefanya uchaguzi wake mwezi uliopita, msikilizaji. Kwa hivyo zimekuwa ni nchi ambazo zimeweza Zimeendelesha uongozi wa kibabe ama ule wa viongozi kukatalia ama kukataa kung'atuka mamlakani, kwa sababu bila shaka unapopataga kusikiliza Watanzania wengi watasema kwamba Samia hakushinda kwa asilimia ile aliyoweza kujiandikia kwamba alijizolea kura asilimia 98 ya kura zilizopigwa Tanzania, kwa sababu cha kwanza kiongozi wa upinzani Tundu Lissu aliweza kufungiwa jela, msikilizaji, na hakuweza kutokea kuwania urais huu ama jina lake alikuwepo kwenye debe la uchaguzi. Na bila shaka ndo hicho pia tuliweza kushuhudia nchini Uganda baada ya yule Bobi Wine kupata kuwekwa kwenye mazingira makali chini ya ulinzi wa polisi asiweze kutoka nje kushuhudia kura zinavyopigwa na mambo kama hayo. Sasa msikilizaji, Rais Museveni kabla ya siku ya kama siku 3 hivi kuelekea siku za kupiga kura ama siku ya uchaguzi nchini Uganda, aliweza kuzima mtandao kuhakikisha kwamba hamna yoyote atakayeweza kupitisha taarifa zozote kwa media za kigeni, ndio kuweza kuhakikisha kwamba taarifa hizo zimeweza kufika kwa ulimwengu. Na kile ambacho aliweza kufanya ni kuhakikisha kwamba ndani ya siku hizo ambazo walizima mtandao waliweza kufanya uchaguzi na akahakikisha kwamba amejichagua yeye kama rais kwa miaka. Amekuwepo madarakani kwa miaka mingi, na kwa hivyo aliweza kujiongezea miaka zaidi ya kuendelea kuwepo kwenye uongozi wa nchi hiyo. Sasa msikilizaji, utakapoangalia kwa ukaribu mataifa haya mawili yana hicho ambacho ni cha ukaribu mno na yanaonekana kufanya mambo haya kwa pamoja sana. Kwa hivyo natumai ndo maana rais huyu ameweza kulitembelea taifa la Tanzania kwa sababu ya kujenga uhusiano wa kujilinda wasiweze kuja kuvamiwa na mataifa ya kigeni kwa sababu ya kukosa kuwahudumia wananchi wao inavyopaswa. Msikilizaji, ndo hizo taarifa za siku ya leo. Msikilizaji, endelea kufuatilia kituo hichi, endelea kutia subscription kwa maana ya kuendelea kujifahamisha kuhusu yale ambayo yanatokea na yale ambayo yanaendelea katika taifa la Tanzania.